Kwa mfano ukiingia kwenye page ya Fei utakuta message nyingine wameingizwa watu hata hawakuhusika, hawahusiki kabisa.
Adela, Adela,
Hizo mimi ndo naona kama vile tunapitiliza, japo mpira ndivyo ulivyo. Hizo mambo kwenye mpira zipo.
Adela, that's a football. Adela, that's a football.
Hiyo ndo inamaanisha mpira mchezo wa kiuni.
Yaani mpira ni mchezo wa kiuni Adela, kabisa kama ulichosema.
Kwa hiyo na wewe uwe muuni.
Alafu mashabiki hawajawahi kuwa na akili timamu wala busara.
Yaani matusi ni jambo la kawaida, kashfa, kudhalilishana, yani full bullying kwenye mitandao.
Yaani matusi nini, kila kitu. Hamna sehemu ina mapenzi, achilia mapenzi haya ya kawaida. Kwa mfano kwa Tanzania, achana na mapenzi ya mtu na girlfriend wake, mtu na mke wake. Mapenzi yanayofuata kwa wanavyojua mimi, sana sana mosi wanaume ni mpira. Sijui kama umeelewa. Yaani baada ya penzi lake na msichana fulani au nini, kwa wanaume wengi kinachofuata penzi lake kubwa litakuwa mpira. It's either timu fulani ya Ulaya au Yanga au Simba. Kwa hiyo pale frustration zake anapokuja kuzitoa, na ndio maana hapo mnarudi kwenye level moja. Majuzi nilikutana na profesa mmoja, simjui, lakini jezi yake ya Yanga ameandika profesa fulani. Kwa hiyo nikajua ni profesa. Nikamwambia profesa, akageuka. Nikamwambia da, yani samahani yani. Inapofika swala nikamtania, yani inapofika swala la Yanga, mimi wewe nakufananisha tu na mtu yote ambaye hajasoma. Alicheka sana. Akaniambia umejuaje? Tuko airport, tulikuwa tunasafiri VIP. Nikamwambia unasafiri na mjezi wako wa Yanga. Akaniambia bwana niache bwana. Nikamwambia profesa, yani unapofika swala la Yanga wewe unakuwa yani wewe akili zako zote zimetoka. Akaniambia ndio inavyokuwa. Na ni kweli, that's a football. Na ndio maana unaweza ukakaa na mtu hapa msomi kweli kweli, anajiheshimu kweli kweli, akatoa bonge la tusi, mtu kakosa goli.
Sawa. Kisa mpira.
Lakini kisa mpira, jamani samahani. Yaani
Na watu wanaona hai kawaida.
level yake ya nani hapo inashuka kabisa, ya busara ya nini.
Uprofesa wote, utu uzima, uzazi wote unatoka, unamwona kama muuni tu mtaani.
Sio mbaya kusema, lakini naamini siku moja hata nikikaa ninaangalia mpira na Waziri Mkuu Majaliwa, naamini tuko wawili kabisa hivi nini, kuna vitu atakuwa anasema mpaka nitamgeukia, waziri mkuu kweli? Kwa sababu emotions unajua, ndio vile ulivyo, anaweza kujikuta anatukana, afu ndo anakumbuka waziri mkuu wake.
Yeah.
That's it, ndivyo ilivyo. Watu wanakuwa wanadamu kabisa, lakini kwenye suala la football level hiyo ya uongeaji, wewe unaona bungeni pale, bungeni muda pekee ambao wabunge wote bila kujali itikadi ya vyama vyao wanagonga hivi ni pale anapotambulishwa mchezaji wa Simba kaja bungeni, au kiongozi wa Simba au wa Yanga.
Sawa. Ila tusipitilize bwana.
Yaani hapo hamna Uchadema wala CCM wala UST. Kuna wengine wamesimama, wamekaa kimya wa CCM.
Wote mnakuwa
Kuna wengine wanapiga makofi as well as Chadema as nini. Huo ndio muda pekee pale. Maana pale makofi waga yanapigwa kutokana na nani? Kutokana na itikadi za vyama pale. Mswada huu hivi hivi.
Lakini kwenye mpira tunakuwa wote tunakuwa
Kwenye mpira pale ndio watu wanasomea bila kujali itikadi.
tunajua huyu Simba huyu.
Na ukiwa na moyo mgumu, watu wanachukulia changamoto kama motivation. Yani hiyo nasema unalala unakuwa una kitu cha kuprove kuliko ukiwa unaamka kila siku hauna kitu cha kuprove. Hata wewe ulivyofika hapa ulitaka kuonyesha watu kwamba wewe ni bora kuliko
Of course.
kuliko ulikotoka au ilivyokuwa. You wanted. Mwanadamu lazima uishi ukiwa na kitu cha kujaribu kuithibitishia jamii kwamba wewe ni nani. Cha jaribu, which is good.
Which is good.
Na ndio maana Fei amekuwa na msimu mzuri zaidi kwa sababu kuliko msimu wote leo kucheza mpira wa miguu. Amefunga mabao mengi ndani ya msimu mmoja plus assist. Unaamka ukiwa kuna kitu kinakumotivate wale
Nitawaonyesha.
as well as Yanga wenyewe.
Nikipata penalty lazima nitoboe.
As well as wale Yanga wenyewe always walikuwa kila siku walipokuwa wanafunga wanashinda mpaka wanaenda kuchukua mataji, wanafika finali shirikisho. Ni yao kubwa vile vile walikuwa achilia kwa mafanikio yao wenyewe. Ilikuwa inawafurahisha kwamba wanamuonyesha Fei kwamba bila wewe tuna uwezo wa kufanya kitu hiki.
Bila wewe Yanga ipo na inafanya vizuri.
Mpaka leo mimi naamini kwa mfano labda Chama aondoke Simba, watataka kusema, watataka kumuonyesha kwamba sisi hii timu ilikuwepo kabla yako Na itakuwepo. Tutakuonyesha kwamba
Kwamba hamna aliye mkubwa wa timu
kuliko taasisi. Hiyo ni
kwamba wewe uondoke, lakini bado tuko pale pale tutafanya
na yeye atakapokwenda atajaribu kuonyesha
uimara wake.
uimara wake kwamba mimi am the best, si mnaona huku ninachofanya huku, na mimi ndio nilikuwa nawasaidia huko, nyie hamwezi. Kwa hiyo kwenye football iko ni kitu cha kawaida, kisiishie kwenye, yani lazima kuwe kuna mabifu fulani. Lazima kuwe kuna mabifu. Kwa mfano Aziz Ki angekuwa amemwacha Fei kwa magoli kama 7 hivi, kusingekuwa na motivation ya yeye kufunga. Hata hizi mechi tatu za mwisho asingepangwa. Lakini walivyokuwa huyu anafunga leo, kesho tuliwahi kuiona kwa Saido na Mayele, huyu anafunga leo, huyu anataka kesho, lazima lazima.
Nani mbabe hapo atatoka?
Kwenye maisha kwa kuna kitu kinakumotivate, hauwezi ukawa uko vele vele plain.
Umerelax tu.
Miongoni mwa watu wenye shida sana mimi nawajua na wanatamani story za watu waliofanikiwa ambao wametoka kwenye hustling ni watoto wa matajiri. Watoto wa matajiri hawana kitu cha kusimulia kuhusu ugumu wa maisha, lakini akisikia da jamaa katoka Tandale katoboa, jamaa katoka Mbagala.
Hajapitia eka eka. Na huyo ndo ana inspire watu.
Sasa na wao wangependa sana zile story wawe nazo, lakini watu wanaambia ya baba yako bwana, wewe usituambie umeaso.
Hauna lolote. Wewe umevikuta.
Unajua stories za hustling,
Umevikuta. Mimi mwenyewe huwa nachukia, yani wewe umevikuta.
stories za hustling zinakuwa tamu.
Nakuwa kama sina maana yani.
Stories za hustling zinakuwa tamu sana. Alafu stories za mtoto wa tajiri haziwi tamu. Yeye anakuambia, unajua mwaka 96 ile tulienda Dubai. Basi pale wakatuzuia poti masaa kama 4. Yeye anaona kama vile hustling. Kwa mwaka 96 huko Dubai.
Wakati ni kitu haina.
Kwanza tu hilo swala unaolielezea. Shida iko wapi? Mimi hata sija dream kupanda ndege, wewe kumbe mwaka huo unaenda Dubai. Yaani hizo ndo hustling zake. Bwana pale tuzuia masaa 4.